Tano na kuharibu miundombinu ya barabara. Umeona huko Arusha nako mambo si mambo, baada ya kuweza kuona kwamba kuna mambo kama hayo kwamba mafuriko yameweza kuleta adha za hapa na pale nchini, na kwa namna moja ama nyingine pia tumeweza kuona kwamba jana nimepata pia kupata fursa ya kuweza kuona habari nyingine kutokea nchini Kenya katika jiji la Nairobi, ambapo wanakuambia mambo si shwari, pia mvua imekuwa ikishuka kubwa. Kwa hiyo sasa tunakuja kujuza kwamba ina maana pia hata ule utabiri ambao umefanyika wa kuwepo kwa mvua za El Nino zinaweza zikawa zinapiga ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania, na hususan katika ukanda huu wa coastal zone, namaanisha ukanda wa bahari ya Hindi, lakini pia mbali na hivyo pia hata intercoastal regions, ni kumaanisha kwamba ukanda wa ziwa Victoria kwa upande wa pale Uganda limepenya pale Kenya kwa baadhi ya maeneo limepenya, lakini pia eneo kubwa zaidi likiwa ni ndani ya Tanzania kwa maeneo ya Kagera, lakini pia maeneo ya Mwanza, maeneo ya Geita pia ikiwa limepita hapo na maeneo ya Mara. Kwa hiyo tunapaswa kuchukua tahadhari sana juu ya hili, kwa sababu ni swala ambalo kwa namna moja ama nyingine tu tusipokuwa makini inaweza likatuletea madhara makubwa ambayo huenda tungeweza kuyakwepa, ama hata kama tusingeweza kuyakwepa, lakini tungeweza kuyapunguza kwa kiasi kikubwa yasije kuleta madhara ambayo ndo tunayaona sasa huu. Kwa hiyo imekuwa hivyo, na habari picha inaonyesha hapa jamaa akiwa amepakia familia no, amepakia watu wawili kwenye guta, alafu akiwa anapushi. Lakini ili uweze kujua kwamba hii nchi ina mambo ya tofauti na vile ambavyo tunafikiria. Yaani mtu amepakiwa kwenye guta kwenye mafuriko, yeye anajiselfie. Sasa anajiselfie kuweza kutuma taarifa hiyo, ama ni mwandishi wa habari labda amepakiwa kwenye guta kuweza kuonyesha reality ya kile ambacho anakifanya, nashindwa kuelewa. Lakini kama kuna namna nyingine ambayo alikuwa anamaanisha hapa, basi kwa kweli haipo hivyo, kwa sababu huwezi ukawa unasaidiwa alafu wewe watu wanasaidiwa wanapiga vigelegele badala ya kushukuru kwa kile ambacho umekutana nacho, kwa sababu huyu ambaye anafanya hivi ina maana anatuonyesha kwamba yeye haijalishi kwamba amesaidiwa, lakini yeye anaenjoy kutokana na msaada ambao anakuwa ameupata. Sasa msaada ambao unakuwa umeupata ni kwamba inabidi tujiulize kwamba umepata msaada huo katika mazingira yapi? Yaani mwenzio anapushi hilo, I mean, hilo guta ili aweze kutoa hapo ulipo, wewe unajiselfie. Sasa ndio maana nikasema labda kama yeye ni mwandishi wa habari kwamba anachukua ile kuonyesha uhalisia wa mazingira aliyoko kwamba yamekaa hivyo, lakini kama ni mtu ambaye amekaa kwa ajili ya kuweza kuonyesha dezo kwamba yupo kwenye guta anasukumwa leo, basi haipo sawa hiyo, haipo sawa kabisa, na kwa namna moja ama nyingine pia haitengenezi mazingira rafiki ya kuweza kusaidiwa awamu nyingine, kwa sababu vitu vinaonekana bwana, unafanya kitu kinaonekana na kishaonekana inafika mahali ambapo sasa watu wanaanza kujiuliza, kumbe tukusaidia wewe unafanya moja mbili tatu, kwa hiyo inakuwa sio nzuri sana. Baada ya kuweza kuona habari hiyo kubwa kwa ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, ni kuarifu pia wewe ambao upo ndani ya Lushoto pia, upo ndani pia ya jiji la Tanga, upo ndani pia ya jiji la Dar es Salaam, upo ndani ya jiji la Arusha, upo ndani ya jiji la Mwanza, upo ndani ya jiji la Mbeya, upo ndani ya jiji la Dodoma, kwamba endelea kuchukua tahadhari sana juu ya uwepo wa adha ama uwepo wa mafuriko ambayo yanaleta sintofahamu katika viunga mbalimbali vya nchi ya Tanzania, lakini pia na viunga vya majirani zetu ambao wanatuzunguka. Habari nyingine ni shughuli imeanza, makada wa CCM na vita mpya ya uwenyekiti mikoa, imeweza kuandikwa hapo. Shughuli mpya imeanza, makada wa CCM na vita mpya ya uwenyekiti mikoa. Tunaelekea katika habari nzima ya uchaguzi wa serikali za mitaa mnamo mwaka unaofuata, yani mwaka 2024, kabla ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Sasa kuna mambo mengi hapa na pale ambayo tunapaswa kuweza uchaguzi huu unapokuwa unafanyika pia ni nafasi ya kipekee na adhimu kwa wale ambao wamekwisha kupata nafasi hiyo, labda kwa nyanja tofauti tofauti, kwamba amekuwa labda mwenyekiti wa mtaa, amekuwa balozi wa nyumba kumi, mambo ya hapa na pale, lakini pia anaweza akawa labda amekuwa mjumbe, amekuwa wa mkoa, mwenyekiti wa mkoa kwa ukanda wa CCM. Sasa tunajiuliza kwamba wakati wao wanafanya haya, je, nini ambacho tunakitarajia sisi kama raia wa kawaida? Nini ambacho wanakwenda kutufanyia sisi kama raia wa kawaida? Kwa sababu wao ni wawakilishi wetu. Kwa hiyo wanaharibu jumla, lakini wakitengeneza pia wanatengeneza jumla. Sasa nafasi ni ya kwako, ya wewe na mimi Kuweza kufanya maamuzi sahihi wakati wa kwenda kuchagua hawa.